Mswada una mapungufu mengi sana kiasi kwamba hata viraka havitoshi. Ni mengi mno kiasi cha viraka havitoshi. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa ushauri tu kwamba kama kuna mwanasiasa ambaye yuko katika chama ambaye anahisi kwamba mswada ni mzuri, hii ni bahati mbaya sana, lakini lazima kwa ujumla wetu sisi tunaona kwamba mswada haufai. Haufai kwa sababu una vifungu vile vya jela, faini, kifungo, na haya mambo ni mambo ya corporate personality. Sasa sijui kama alivyosema wakili Sungusia, unainuaje ule mzani wa kusema sasa hiki ni cha huyu na hiki ni cha sio cha huyu? Ni mambo magumu kidogo, lakini tu tuseme kwa ujumla kwamba kina mama hapa walikuwa wanazungumzia habari ya kama angekuwa ni ukweli, hakuna kitu chenye faida kwa vyama hivi. Vyama vyote vimeonekana vimetenda mambo ambayo walikwisha hukumiwa, hawa watu ni wahalifu. Kwa hiyo wamewekewa sheria sasa. Hiyo ni sheria, maana hii sio ni proposal, haya ni sheria. Hawa vyama vya siasa ni wahalifu, kwa sababu ni wahalifu na watengenezea sheria hii. Mimi nafikiri wangeondoa mswada usifike hata bungeni kule, kwa sababu utawapotezea muda wa bunge bure na kuwaharibia watu. Maana kutatokea mtu mmoja na kichaa fulani akadai yeye anatetea, alafu watamzomea watu. Mimi sidhani kama ni sawa. Na hili la kina mama juu ya kina mama nao kukuwa na nafasi katika vyama vya siasa, nafikiri ni la busara, lakini akina mama nao tunaomba wao wanasogea basi. Sio wanataka kubembelezwa, watu kubembelezwa, tutabembelezana nyumbani, lakini kama kuna chama kimekwisha jitokeza kwamba kimeunda chama, wanawake nao wasogee. Sasa tunapata tabu kwa uvuta, unavuta, basi inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo mimi nafikiri hayo ni mawazo yangu mafupi. Tafadhali sana, asanteni sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.